Nataka niende kwa first year. Anafundisha. Fundisha imeweza gawe mitihani, nataka niende kwa first year hapa.
Ni baada ya kukosa quiz.
Tafuta kampe
Mweche, unajisikaje kukosa quiz? Eh?
Kawaida tu, si ndio changamoto zenyewe za chuo mwanangu.
Mtihani? Quiz.
Changamoto za chuo. Lakini mwisho wa siku tutamaliza. Eh?
Ndio changamoto za kawaida kwenye masomo.
Eti ehe, msanii mkubwa mkubwa habari hapo.
Kwa hiyo hamna jipya, ni mwendelezo.
Unajisikaje kukosa quiz? Eh?
Actually kwa sababu ile ni my employer, umeona ni kosa langu kwa sababu nimechelewa, nilikuwa na show Sumbawanga.
Ulikuwa?
Na show Sumbawanga last night.
Ah, una show Sumbawanga.
Yeah.
Huyu alienda kupiga show Sumbawanga. Wewe kitu gani ambacho hasa
Mi kawaida hii ni ya tano sasa.
Huwa anapiga sana nani?
ni quiz ya tano sasa?
Ya tano sasa na sijawahi kukuta hata moja.
Anapiga sana reggae.
Kwa hiyo mimi nimefurahi tu kukuona wewe mtangazaji uko nje.
Mgimba, wewe ambaye at least huwa tunatarajia kuona kuwa unawahi na leo umechelewa.
Mgimba kwanza stadium kwanza first year.
Eh? Na leo umechelewa, imekuwaje kuwaje bwana eh?
Bwana, kilichonichelewesha leo ni assignment bana. Nilikuwa napiga assignment nikalala saa 10. Ili kuamka saa 1:45 ishafika. Ili kujiandaa nikaa tayari nishachelewa bwana.
Ila Makawa nakuona hapo umerelax kama unachezea simu kama vile quiz kwako sio kitu cha kutisha eh?
Quiz katika mazingira ya chuo, quiz ni kitu cha kawaida na kukosa na kufanya quiz ni kawaida. Kwa hiyo nimechukulia kitu kama cha kawaida kwa sababu yeah, of course ana mandate ya kutufukuza, that's why ameamua kutufukuza kwa sababu ana mandate yote, ana power ya kusema muingie au msiingie.
Lakini ametufukuza kabisa, amesema tutoke pale.
Kwa hiyo kaamua kuwa tusiingie. Kwa hiyo nahisi itakuwa katumia nafasi yake vizuri.